Julikana viongozi wenzangu. Baba alisema chama chetu kiheshimu demokrasia kwanza. Chama na serikali ambayo tunaweka iheshimu haki za kibinadamu, na mwisho kabisa uhuru wa wananchi. Sasa ukiniambia unataka kuzungumza na watu fulani mtengeneze mkataba, lazima uniambie hao watu na sisi maadili yetu kama inafanana. Nyinyi vile mnajua ambaye serikali ya UDA ambaye iko hapa, serikali ya UDA iko na maadili inafanana na ODM. Hawa ndio kwenye kuhujumu demokrasia kila siku. Wanashika vijana wetu eti kwa sababu mtu ameandika kitu kwa Facebook unatumiwa polisi na DCI. Hao ndio watu tunaambiwa maadili yetu inafanana na wao. Maadili yetu haifanani. Baba told us to have conversations with like-minded political parties. You must persuade me. Uniambie kama kweli maadili yetu inafanana na zile vyama ambavyo wanatutuma kule. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, mimi naomba familia ya Mheshimiwa Raila Odinga iheshimiwe. Familia ya Baba Raila Amolo Odinga iheshimiwe. Kama hukuwa na nguvu ya kuingililia Mama Ida ama kuingililia Winnie Odinga ama watoto wake wengine wakati baba alikuwepo, hiyo nguvu umetoa wapi ya kuwaingililia sasa hivi? Tuheshimiane na tuheshimu kila mtu, manake ana mchango wa kutoa kwa ajili ya kustawisha chama chetu cha ODM. Nataka sasa nikuje hapa Nairobi niwaitie kijana mdogo anaitwa Mheshimiwa Babu Owino.
Jamii ya Mulembe, Mrembe hande, Mrembe swa, Mrembe te. Asanteni sana wamama ha, warembo mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala. Asanteni sana, asante sana katibu wa chama cha ODM Bwana Super Senator Edwin Sifuna. Jamii ya Mulembe, nataka niwaeleze hivi. Bwana Bishop, mimi nataka nikupatie hope. Yesu Kristo, asante sana vijana wetu. Yesu Kristo alikuwa na 12 disciples, ni kweli? Kisha Yesu alienda kwenye nchi mbili peke yake katika maisha yake. Yesu alienda Israeli na Yesu alienda Egypt wakati alipokuwa akifichwa asiuliwe, si ni ukweli?